وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء وأهل المجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله. Ndugu zangu katika iman, siku ya leo ni siku ambayo Waislamu dunia nzima wanakutana mkutano maalum wa wiki kama tulivyokutana sisi, na neno linalotawala katika mikutano hii ni taqwa Allah, watu kuhusiana kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila khatib, kila imam leo hii lazima awaambie watu ittaqullah na kujiambia na yeye mwenyewe vile vile. Hili neno ni neno ambalo lina maana nzito sana katika maisha ya Muislamu, kwa sababu yale yote mazuri tuliyoahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sharti lake kubwa ni taqwa Allah. Kwa maana hiyo ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe akatupa usia huu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea nao kuwahusia umati wake, na sisi tumeachiwa jukumu hili la kupeana usia huu. Walaqad wassaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao walipewa kitabu kabla yenu na nyinyi pia kwamba mumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, najihusia mimi mwenyewe pamoja na kuwahusia ndugu zangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mazungumzo yangu ya leo yanahusiana sana na kipindi ambacho tuko nacho kwa sasa hivi, kipindi ambacho baadhi ya Waislamu, bali kwanza Waislamu wote wanaivuta kumbukumbu ya kupatikana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baadhi yetu tunafanya mambo yanayoonyesha furaha yetu. Mazungumzo yangu hayatojikita katika swala la haya tunayoyafanya yanafaa ama hayafai, kwa sababu haya yameshazungumzwa sana. Wanaosema yanafaa wameshazungumza na wametoa hoja zao. Wanaosema hayafai wameshazungumza sana na wametoa hoja zao. Ili duara naomba tulivuke, twende duara la pili. Sisi sote kama Waislamu tukikumbuka kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunafurahi. Kila Muislamu anafurahi. Yanayokuja ya ziada ndiyo hayo, baadhi wanayafanya, baadhi hawayafanyi. Haya ni ziada ya ile furaha ambayo kila Muislamu anaipata. Sasa mimi nataka kwenye hii furaha ambayo sote tunakubaliana, kila Muislamu anapata furaha akimkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunafurahi tukimkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Huyu mtume na sisi yukoje? Tuna uhusiano naye gani mpaka tuwe tunafurahi tukikumbuka siku aliyozaliwa? Sababu sisi tuna babu zetu, wengine wako hai, wengine wamefariki, lakini hatufanyi sherehe kubwa, hatufurahi furaha hii ambayo tunamfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini Mtume Muhammad tuonyeshe furaha kubwa ya namna hii? Kwa sababu ukiangalia si mjomba wako, si babu yako, hata si shekhe kwenye kabila lako, wala si mzee wa familia yako. Kwa uhusiano wa kawaida wa kibinadamu huna uhusiano naye zaidi ya ubinadamu tu, na kama ni binadamu wako wengi, mbona hatufurahi? Kuna Firauna pia mwanadamu, mbona hatufurahii Firauna, hatufurahii wengineo? Hapa kuna kitu sisi kinachotufanya tumfurahie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili ndio duara ambalo nataka tuishi nalo, tuache lile la nyuma lile. Kinachowafanya Waislamu kumfurahia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hili neno utume. Vinginevyo angekuwa ni Muhammad tu, Muhammad wako wengi, lakini tunafurahia mtume, tunamfurahia Mtume Muhammad kwa sababu ya utume wake, si kwa sababu ya umuhammadi wake, kwa sababu ya ujumbe aliyokuja nao, si kwa sababu ya uarabu wake. Kama ingekuwa ni Uarabu, kulikuwa na Waarabu kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa ndipo patakapotuhukumia furaha yetu tuliyokuwa nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tukoje na huu utume alionao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sisi tukoje na huu ujumbe aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hapa ndipo panapohukumiwa furaha yetu, kwamba furaha yetu ni ya haki ama si ya haki, furaha yetu ina maana ama haina maana. Kwa sababu kama unamfurahikia mtu kwa sababu ya hicho alichokuja nacho alafu hukitaki, sasa furahia nini? Yaani unafurahia kwa sababu hakuna sababu nyingine ya kufurahi zaidi ya huu ujumbe aliokuja nao. Kama kungekuwa na sababu nyingine, wako wengi ambao walikuwa wana haki kwetu kuwafurahia kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tunamfurahikia Mtume Muhammad kuliko yoyote kwa sababu ya ujumbe aliokuja nao. Sasa kama ujumbe huu aliokuja nao sisi hatuna haja nao, halafu tunaufurahia, sasa hii ni wenda wazimu itakuwa. Sasa kila Muislamu, duara hili, kila Muislamu tuliohudhuria hapa na ambao hawakuhudhuria, kila mmoja akae chini yeye na nafsi yake ajiulize, mimi nikoje na huu ujumbe aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kabla hujafanya furaha yoyote, wewe ukoje na huu ujumbe? Huu ujumbe wa Mtume Muhammad una maana gani kwenye maisha yako? Halafu ndio utahukumu utafurahi ama utakasirika. Lakini kufurahi bila kujua nafasi ya ujumbe aliokuja nao Mtume Muhammad, lakini wewe unafurahi tu, ujumbe huu hauna nafasi yoyote kwenye maisha yako, hii furaha itakuwa si furaha. Hili jambo kila Muislamu anatakiwa aliangalie. Mimi nataka niguse nukta moja ambayo nitatamani sote tuiangalie kwa pamoja. Hizo nyingine kila mmoja ataangalia kivyake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati amehama kutoka Maka kwenda Madina, watu ambao walikuwa wanamuhusu yeye ni Waislamu. Hawa watu walikuwa makundi makubwa matatu. Kuna vikundi vingine vidogo vidogo, lakini tunawagawanya katika makundi makubwa matatu. Kuna watu waliotoka Maka Ambao waliacha mji wao kwa sababu ya kukimbia ili waweze kupata nafasi ya kutekeleza dini yao. Hawa waliondoka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Kule Madina kulikuwa na Waislamu kutoka kabila la Aus, kulikuwa na Waislamu kutoka kabila la Khazraji, ambao hawa walimuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajakwenda Madina, na wao ndio ilikuwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina, kwamba wamemuhakikishia kwamba sisi tutakuwa na wewe kwa hali zote. Mtume akawaambia masahaba wake waliokuwa nao Maka kwamba jamani, Mwenyezi Mungu katuwekea mji, katuwekea na ndugu, tuondokeni hapa kwenye dhiki, twendeni kule tukamwabudu Mola wetu vizuri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia Madina, Waislamu hawa wamegawanyika makundi matatu, na sote tunajua kwamba dola ya Kiislamu mzizi wake ulianza Madina, sio Maka. Maka alikuwa ni maandalizi ya kuandaa watu watakaoipokea hiyo dola ya Kiislamu. Kwa hiyo dola ya Kiislamu ikaanza Madina, lakini dola ya Kiislamu itaanzaje? Hawa watu hawa niliokuwa nao ambao ndio watahusika na hii dola wako makundi matatu. Haya makundi yana historia huko nyuma. Kabila la Aus na Khazraj yalikuwa ni makabila yanapigana kila siku, ni maadui wa daima yani. Na Mayahudi waliokuwepo Madina wakajigawanya makundi mawili, kundi moja likawa na Aus, kundi moja likawa na Khazraj. Wao kazi yao kuamsha fitna ili jamaa wapigane, wao waweze kuuza silaha. Biashara yao Mayahudi mpaka leo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawataka hawa watu wawe kitu kimoja. Haya makundi matatu yote yawe kundi moja. Hata hawa wa Maka pamoja kwamba wamekuja kama kundi moja, lakini na wao walikuwa na ya kwao, na wao walikuwa wakipigana hivyo hivyo, wanatoka kwenye makabila ambayo walikuwa na uhasama. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anafanya kitu ambacho tunatakiwa sisi hiki kitu tuwe nacho sasa hivi katika maisha yetu. Kama kweli tunaufurahikia ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hiki kitu alichokifanya Mtume tunatakiwa tuwe nacho. Lakini kwa masikitiko makubwa ndio kitu ambacho kimepotea mapema sana. Mtume anatengeneza udugu. Hawa watu wameshakuwa Waislamu, Waislamu wanatakiwa kuwa ndugu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anautengeneza ule udugu wa Kiislamu akiwepo Madina, akionyesha mfano kwa Waislamu wote watakaokuja baadaye, wanatakiwa waishi hivi. Mtume anawakusanya kwanza Aus na Khazraj, anaondoa, anafuta kwenye fikra zao ile Aus na Khazraj, anazifuta. Haondoi makabila yao, lakini anafuta zile fikra za Kiaus na fikra za Kikhazraji, wakaitwa jina Ansar. Sasa hawa wamekuwa kundi hili moja, sio makundi mawili tena. Hapa hakuna Aus na Khazraji, nyinyi ni Ansar. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anawageukia watu wa Maka ambao wamekuja nao na makabila yao, walikuwa wakipigana huko, wana maugomvi yao. Anawaambia nyinyi sasa sahauni habari ya kwamba kuna Bani Shamsi, sijui kuna kina nani, hakuna. Nyinyi ni Muhajirin, nyinyi mmekuwa kundi moja kwenye fikra, toeni habari ya kwamba huyu mkabila gani, huyu mkabila, nyinyi ni Muhajirin, nyinyi ni Ansar. Halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatengeneza sasa udugu baina almuhajirin wal ansar. Watu hawa wanakuwa ndugu, udugu ambao mpaka leo katika hii dunia haujawahi kutokea udugu kama ule aliotengeneza Mtume sallallahu alaihi wasallam baina al-Aus, baina almuhajirin wal ansar, udugu ambao ulipelekea mpaka mtu katika Ansari, kwa sababu watu wa Maka wamekuja, wamekimbia Maka, wameacha mali zao, wameacha kila kitu chao, wamekuja hohe, hawana kitu.
Wamekutana na ndugu zao. Kwa hiyo Mtume aliunganisha kila mtu na mtu, wewe ndugu yako ni huyu, mtu mmoja kwa Muhajirin anamuunganisha na mmoja katika Answari, nyinyi ndugu, nyinyi ndugu, nyinyi ndugu. Kundi lote likaisha, kila mmoja akapata ndugu. Maana yake sasa hata yale makundi mawili yanayeyuka taratibu, linakuwa ni kundi moja la Waislamu ambao ni ndugu. Mmoja katika ndugu wale, katika wale watu wa Madina ambao wako kwao, kila kitu chao wanacho, anamuita ndugu yake aliyekutanishwa naye na Mtume, anamwambia njoo ndugu yangu, hizi ndio mali zangu hapa, tugawane nusu kwa nusu, tupambane na maisha. Udugu huu haujapata kutokea. Si hivyo tu, jambo ambalo haliwezi kufanyika katika hii dunia, lakini hawa ndugu walifikia kulifanya. Mmoja katika maanswari anamwambia ndugu yake katika Muhajirina, bwana njoo, hawa ndio wake zangu, chagua hapa unayemuona wewe amekufaa, mimi nimpe talaka wewe. Nani anaweza hilo? Huu ndio udugu aliyoutengeneza Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Madina. Na ndiyo maana dola ya Kiislamu, pamoja kwamba ilikuwa ni dola ambayo iko nyuma ki zana za kivita, ni dola ambayo ilikuwa nyuma kwa maana ya idadi ya watu, idadi ya wanajeshi wa dola hiyo, lakini ni dola ambayo imefanya mambo makubwa na ikapiga hatua za haraka, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika dunia hii. Mtume amekaa Madina miaka isiyozidi 10, 10, 11 nafikiri kama sikosei. Lakini mpaka Mtume anaondoka, Uislamu dunia nzima wameshaujua, wamejua kwamba kuna Uislamu. Kashawapelekea barua walioitwa wafalme wakubwa wote, na kila mmoja ana hofu na dola ile ya Madina. Ndani ya miaka 10, dola gani ndani ya miaka 10 inakuwa dola yenye nguvu? Halafu dola ambayo imezungukwa na maadui, lakini ilikuwa na nguvu. Kwa sababu gani? Watu wake walikuwa na nguvu, walikuwa ndugu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaupigia mfano udugu wa Kiislamu, anasema mfano wa undugu wenu nyinyi Waislamu ni sawa sawa na mfano wa mwili mmoja, mwili ambao idha shtaka minhu udhun tadaa sairul jasadi bisahri wal humma, mwili ambao ukipata kiungo kimoja tu kikipata maumivu, mwili mzima unakesha, unapata homa, hauwezi kulala. Hivi ndivyo Waislamu wanavyotakiwa kuwa, wanatakiwa kuwa ndugu. Hiki ndicho alichokileta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunamsherehekea Mtume, sisi ndugu, tunafurahi kwamba Mtume kaja, Mtume kazaliwa, sisi ni ndugu. Ule undugu aliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam tunao. Sasa kama tunamfurahikia Mtume, tunamsherehekea Mtume, lakini undugu haupo wa Kiislamu. Leo hii Muislamu mmoja akipata matatizo, Waislamu wengine wanafurahia kwamba bwana afadhali, bwana amezidi kuringa. Tena mwingine mtu akwambia Muislamu mwenzangu, lakini amezidi. Halafu baada ya maneno hayo unaenda kutoa 100,000 ya kuandaa sherehe ya kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unamsherehekea Mtume Muhammad, kakuletea nini? Hicho ambacho wewe kinakufanya mpaka unagharamika kumsherehekea Mtume Muhammad, kakuletea nini? Kwa sababu unamfurahikia mtu kwamba kakuletea kitu cha maana, na kitu cha maana lazima ukipokee. Sasa Mtume Muhammad kakuletea nini ambacho umekipokea ni cha maana kwako mpaka unaamua kumfurahia na kumfanyia sherehe? Mara ngapi tunaona watu kwenye sherehe za kumsherehekea Mtume Muhammad, watu hawaswali, swala zinapita. Hivi itakuwa unamsherehekea Mtume kitu gani kama wewe huswali? Swala tano hakuna. Watu wanacheza zafa mpaka inaingia isha, hakuna magharibi, hakuna isha, na watu wakimaliza watu wanakaa, wana mtu mpaka anambatisha mashetani eti kwa furaha ya Mtume. Furaha ya Mtume ipi? Unamfurahikia kwa lipi yani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika mafundisho yake, Anasema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mtu mbora kwenu nyinyi ni yule ambaye anakuwa bora nyumbani kwake, na mimi kama mfano wenu, mimi ni bora nyumbani kwangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wewe unaenda kumfurahikia Mtume, wewe ni bora nyumbani kwako? Ukirudi nyumbani kwako mkeo anafurahi, watoto wako wanafurahi? Au unaenda kupiga kelele ya kumfurahikia Mtume, ukifika nyumbani watu wanajuta kwa nini amekuja huyu? Kuna watu wanapotoka majumbani watu wanaomba huyu asirudi, halafu hao ndio wanaongoza kumfurahikia Mtume. Tunamfurahikia Mtume kwa lipi? Ndugu zangu Waislamu, hili jambo natakiwa kila mmoja akae yeye mwenyewe na nafsi yake. Hili si jambo la mjadala. Ukijaribu kufanya mjadala na mtu hakutapatikana mshindi. Na siku zote mambo haya ambayo watu Waislamu wametofautiana, hata watu wakikaa wakijadiliana, watu wakimaliza, kila kundi limeshinda. Kila kundi linatamba kivyake kwamba tumewashinda, wameshindwa kujibu hoja zetu. Sasa sisi hatuna habari ya kutafuta hoja. Habari ni wewe na Mola wako. Unachokifanya kweli unajiaminisha kwamba utakwenda kwa Mwenyezi Mungu, usimame umwambie ya Rabbi, mimi nilifurahikia mtume wako kwa sababu ya jinsi ulivyomleta na mambo ya kheri, ulivyomleta na jambo la kheri ambalo limetutoa sisi katika viza vya shirki na tukaingia kwenye ibada. Utaweza kwenda kusema maneno hayo mbele ya Allah? Hili ndio unatakiwa ulifikirie, na kama ndivyo basi inshallah endelea, lakini kama sivyo anza kuchukua hatua sasa hivi kabla muda haujakupita. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ibadallah, ittaqullah. Ndugu zangu, narudia tena usia wangu ambao ndio usia wetu wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ajitahidi, ajipange, aweke mikakati ya kuitafuta takwa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, mapenzi ya kweli kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tunayapata kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo Allah mwenyewe mapenzi yake yeye pia ameyawekea kicho kigezo ambacho kimetajwa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah anamwambia Mtume, waambie kama kweli mnampenda Allah, sio mtume, kama mnampenda Allah fattabi'uni, nifuateni mimi. Mapenzi ya Allah ili yawe mapenzi ya kweli yataonekana katika kumfuata kwako mtume. Je, niambie mapenzi ya mtume je? Kama mapenzi ya Allah hayawi ya kweli kama humfuati mtume, je, mapenzi ya mtume kama humfuati mtume yatakuwa mapenzi? Kwa sababu labda Mwenyezi Mungu angejiwekea kigezo kingine kwamba mapenzi ya Mwenyezi Mungu yana kigezo chake na ya Muhammad yana kigezo chake. Yakiwa mapenzi ya Allah kigezo chake ni kumfuata mtume, je, mapenzi mengine ya kumpenda mtume? Kwa hili ndilo duara ambalo tunatakiwa tuishi nalo, la kumfuata mtume sallallahu alaihi. Kama kweli tukikumbuka siku aliyozaliwa mtume tunapata raha, kama kweli tunayoyafanya kwa ajili ya kuonyesha furaha yetu kwa mtume ni kweli tunakifurahikia alichokuja nacho mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mapenzi yetu yaonekane ukweli wake katika kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam.
Katika kila kipengele cha maisha yetu. Tukiswali tunamfuata Mtume namna ya kutekeleza swala, tukifunga tunamfuata Mtume namna ya kufunga, tukihiji, tukiishi majumbani mwetu, kila tunachokifanya katika maisha yetu ionekane swala la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana wanawachuoni wa Kiislamu baada ya kuyaangalia mafundisho ya Uislamu wakatuambia kwamba kuna masharti makubwa ya ibada, mbali yale ya masharti ya ndani ya ibada yenyewe, kuna masharti haya ya msingi, ibada yoyote lazima yawepo ili ibada hii iwe ibada. Ni kuwa na ikhlas, kuyafanya haya tunayofanya kwa ajili ya Allah peke yake, kisha kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuyatekeleza yale tunayotekeleza. Sasa kama wewe katika maisha yako kila unachokifanya huna haja na muongozo wa Mtume, halafu ikifika wakati wa kuzaliwa Mtume unafurahi, wewe sijui unamcheza nani shere. Jifikirie, unamcheza nani shere? Yaani Mtume huna haja naye kwenye maisha yako, lakini una haja naye siku aliyozaliwa. Jifikirie ndugu yangu Muislamu. Ndio maana nikasema hatutaki kuzungumza yanafaa hayafai, hapana. Tujifikirie kwenye hiki kipengele, mapenzi yapi ndiyo mapenzi ya kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na je, sisi mapenzi haya tunayo ama hatuna? Jiangalie, jitafakari, halafu uchukue hatua za kujirekebisha. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana.